Umeshinda na tumaini umeitika kwa damu ya Yesu, kama ilivyo salamu Yesu aliyotupa sisi wana wa nuruni. Leo ninataka nikuzungumzie ndoto. Unakula nyama na watu waliokufa au watu walio hai, lakini kila ukilala ndoto hii, ukilala unakula nyama na watu waliokufa, unakula chakula fulani na watu waliokufa au na watu walio hai. Nini maana ndoto hii? Ndoto hii ni mbaya kama unakula chakula na watu waliokufa. Maana yake kuna vitu vinaingizwa tumboni mwako. Tukisoma kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 14, utakula lakini hautashiba, na fedhea yako itakuwa kati yao, nawe utahama lakini hautachukua kitu salama, na hicho utakachochukua nitakitoa kwa upanga. Maanake kuna kitu kinaingia ndani yako, hizo ugonjwa unaingia ndani yako kupitia chakula, au kuna roho chafu inaingia ndani yako kupitia chakula katika ndoto. Kwa hiyo ukiota unakula chakula katika ndoto, omba Mungu pia kupitia kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 15, anasema amemeza mali. Kwa hiyo kuna kitu umekimezeshwa. Kwa hiyo omba Mungu kile ulichokimeza kitoke. Ikiwa ni kansa, umemeza magonjwa, umemeza roho fulani chafu, omba itoke. Sio ndoto nzuri ukiota unalala, umelala unakula chakula. Tuangalie Isaya 29 mstari wa 8. Tena itakuwa kama mwenye njaa aotapo. Tena itakuwa kama mwenye njaa aotapo, kumbe anakula lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Unaona? Isaya 29:8 inasema tena itakuwa kama mwenye njaa aotapo, kumbe anakula lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Kwa hiyo kule unavyoota ukiamka unakuta haujala au haujasikia, yani una njaa. Maana yake ni nini? Kuna vitu vya kichawi vinaingizwa ndani ya mwili wako. Sawa sana kitabu cha Isaya 29:8 na Mika sura ya 6 mstari wa 14. Nini cha kufanya mwana wa Mungu? Unabidi ukiota ndoto unakula chakula, ukiamka usiipuzie ile ndoto. Anza kuomba Mungu, toa kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Pando lolote lisilopandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Mwambie Bwana Yesu ang'oe kila pando ambalo limeingizwa ndani yako kupitia chakula ulichokula na watu waliokufa. Na kutakia kila la heri. Bye bye.